Rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nawe popote pale ulipo. Kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba usubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza pindi tutakapokuwa tukiachia masomo. Sasa leo nimeona ni mjibu mchungaji huyu kwa njia ya mafundisho, kwa sababu amekuwa akisema kwamba sanamu ya mnyama inayozungumziwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 16 anasema ni robot.
Pia atatengeneza sanamu. Sasa sanamu hiyo ameizungumzia hapa ya yule mnyama wa kwanza aliyetoka katika bahari, na hiyo sanamu ataisababisha inene, iongee. Sijui ni kikaragosi kaina gani, kampingu, sijui ni kashaba, sijajui akatengeneza kasanamu kaina gani, mimi sijui. Lakini kwa mlingano wa maisha tunaenda leo, kwa sura ya kibinadamu tunayokutana nayo leo kwenye mitandao, tunaona kama kuna visanamu vinaongea, vinaitwa robot, vina akili.
Na hii sio mara ya kwanza kumsikia ikiwa anafundisha hivyo. Mara ya kwanza nilimsikia nikadhani labda ni kwa bahati mbaya, lakini nimemsikia mara kwa mara akiwa anasisitiza kwamba roboti hawa ndiyo sanamu ya mnyama ambayo mnyama wa pili amekwenda kuitia pumzi. Na nimekutana na baadhi ya watu wengi ambao wanaamini hicho kitu. Sasa nimeona vyema niweze kulifafanua hili swala kwa umakini. Lazima kwanza tuangalie mnyama ni nini na hiyo sanamu yake ni nini ambayo inakwenda kutiwa pumzi, kisha tuangalie, je, hiyo sanamu imeshatiwa pumzi au bado? Tuanze na kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13 ambapo mchungaji huyu alikuwa anaielezea. Biblia inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana pamoja na kitabu cha Danieli ni vitabu ambavyo Mungu ametumia lugha ya picha pamoja na mafumbo ili kuweza kufikisha ujumbe. Kitabu kama cha Ufunuo kinazungumzia hasa matukio ya siku ya mwisho huku kikimfunua mpinga Kristo. Kwa hiyo Mungu amezungumza mle kutumia lugha ya picha, hajaweka wazi. Lengo kuu ni kuilinda Biblia. Sasa tutaanza na Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru. Sasa tunaona huyu ni mnyama wa ajabu. Biblia inasema kwamba huyu mnyama cha kwanza anatoka baharini. Sasa lazima tutaangalia bahari ni nini? Je, kuna mnyama ambaye anaishi baharini? Ni mnyama yupi na pembe 10? Ni mnyama yupi na vichwa 7? Je, ni mnyama asilia au ni lugha ya picha? Mstari wa pili, yule mnyama niliyemuona alikuwa na mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo wake mwingi. Hebu tuishie kwanza hapa, tuanze kuchambua kipengele kimoja baada ya kimoja. Anasema mnyama ametoka baharini. Nini maana ya bahari? Tumesema kwamba Mungu ametumia lugha ya picha. Kujua nini maana ya bahari, tuangalie Ufunuo wa Yohana sura ya 17 mstari wa 15. Maandiko matakatifu yanasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapa ketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na taifa na lugha. Okay, kumbe maji yanaashiria watu wengi, makutano, lugha, taifa. Kwa hiyo kumbe tumeona mnyama akitoka baharini, huyu mnyama anatoka katika watu, katika makutano. Kwa bahari ni watu, ni makutano. Je, mnyama ni nini? Danieli 7 sura ya 25. Tuangalie Danieli 7 sura ile ya 25 tuone, je, huyu mnyama ni nini? Kama bahari tumeona ni mataifa, kwamba ni makutano. Danieli 7:25, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema, Nasema Danieli 7:23, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kumbe mnyama ni ufalme, utawala. Umeona? Kwa hiyo huu ni ufalme ambao unatoka katika bahari, unatoka katika makutano. Sasa mnyama huyu Biblia inasema kwamba alikuwa na pembe 10. Utawala huu ulikuwa na pembe 10. Je, nini maana ya pembe? Tuangalie Danieli 8 mstari wa 20. Anasema hivi, yule kondoo mume uliyemuona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Ujemi. Kumbe pembe ni wafalme. Kwa hiyo huyu mnyama akitoka baharini, huu ufalme unaotoka katika makutano utakuwa na pembe 10, wafalme 10, utakwenda kuangalia. Lakini anasema ulikuwa una vichwa saba. Nini maana ya kichwa? Kichwa tunasema kwamba kichwa ni kiongozi. Sasa ni huu ufalme upi ambao una vichwa saba? Tuende kuangalia Ufunuo wa Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 9. Inasema hapo ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo. Na tunafahamu mwanamke ni kanisa. Sasa Biblia inakwambia kwamba hapo ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa saba ni milima saba anayokalia yule mwanamke. Hebu ingia Google, andika the City of Seven Hills. Huu ni mji wa Roma na huyu mwanamke ni kanisa Katoliki. Nitakwenda kuthibitisha hapa. Lakini anasema huyu mnyama alikuwa ana mfano wa chui. Sasa utakumbuka katika Danieli sura ya 7 Mungu alimuonesha Danieli tawala nne ambazo zingetawala dunia mpaka kufungwa kwa historia ya dunia. Mnyama wa kwanza alikuwa ni simba, naye pia alitoka baharini. Simba alikuwa anawakilishwa na utawala wa Babeli kipindi cha Nebukadreza, na tunafahamu kwamba tabia ya simba simba ni mnyama ambaye anatumia sana nguvu hata katika mawindo. Utawala huu wa Nebukadreza ulikuwa ni utawala ambao unatumia nguvu, ulifananishwa na simba. Lakini pia Danieli alionyeshwa mnyama akitoka baharini mwenye umbo la dubu. Sasa tunamfahamu kwamba dubu ni mnyama mwenye hasira na dubu alikuwa anawakilisha Umedi na Ujemi. Lakini pia Danieli akaonyeshwa mnyama wa tatu, chui mwenye mabawa manne. Tunafahamu kwamba chui ni mnyama mdogo sana, hana umbo la kutisha, ila chui ni mnyama mwenye akili. Chui ni mnyama ambaye anawinda tofauti na wanyama wengine. Chui, ukitaka umuelewe chui anavyowinda, mwangalie paka. Paka anaweza akawa anawinda, paka anaweza akamuona panya yuko pale na asimrukie akamwacha. Lakini paka anaweza akamuona panya yuko kwa mbali akamkia. Manake paka kabla ya kuwinda huwa anapiga mahesabu kwanza. Sasa ni sawasawa na chui. Utawala wa chui unawakilisha utawala wa Alexander the Great, kijana mdogo aliyekuwa na maarifa. Kipindi ikiwa na miaka 18 mpaka miaka 20 alifanikiwa kuiteka hii dunia na kuweza kuitawala. Kwa chui ulikuwa ni utawala wa Uyunani ambao kwa sasa ni Ugiriki. Lakini Danieli akaonyeshwa utawala wa nne, mnyama wa nne, mnyama mwenye kutisha ambaye alikuwa mbali na wale wenzake, ambao tunasema ni utawala wa Kiroma. Na nimesema ninakwenda kuthibitisha kwa maandiko. Sasa Yohana anakuja kuonyeshwa huyu mnyama akitoka baharini akiwa na sifa za wale wanyama watatu waliotangulia. Manake ufalme huu ambao tunakwenda kuuchambua, ambaye huyu mtumishi anasema kwamba sanamu yake ni robot, tunakwenda kuuchambua upoje, una sifa gani? Sasa Yohana anaonyeshwa kwamba cha kwanza, sehemu kubwa ya mwili wake ulikuwa na umbo la chui, ikimaanisha kwamba utawala huu utatumia sana akili kuliko nguvu ili kuweza kuiteka himaya ya dunia na kuwafanya watu wamsujudie mpinga Kristo pamoja na sanamu yake. Lakini utawala huu, mnyama huyu alikuwa ana miguu ya dubu. Tumesema kwamba dubu ni mnyama mwenye hasira na dubu anawakilishwa na Umedi na Ujemi. Kumbuka Wamedi na Wajemi Walikuwa wakiweka sheria zao zilikuwa hazibadiliki, yaani hata mfalme kujichanganya ulikuwa unahukumiwa. Kwa hiyo utawala huu ambao tunaenda kuuchambua ni utawala upi? Cha kwanza, utatumia sana akili kuwafanya watu wasujudie sanamu ya mnyama. Sasa lazima tujifunze sanamu ya mnyama ni nini. Baada ya kutumia akili, kama endapo watu wakikaidi, basi ndipo utawala huu utatumia sasa miguu ya dubu, utatumia hasira pamoja na sheria kali. Lakini pia kinywa cha huu utawala, kinywa cha huu mnyama ni kinywa cha simba. Nafahamu simba ni mfalme wa pori, akiunguruma wote wanaogopeka. Kwa hiyo utawala huu utakuwa na nguvu. Sasa tuendelee tulipoishia. Tumeishia katika Ufunuo wa Yohana sura ya 13. Tuende sasa katika mstari wa pili. Nasema yule mnyama niliyemuona alikuwa na mfano wa chui na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo wake mwingi. Sasa hapa tunaona kwa habari ya joka anampa kiti cha enzi na uwezo mwingi. Sasa joka anayezungumziwa hapa siye shetani, ila ni Rumi ya kipagani. Sasa Rumi ya kipagani ilikabidhi mamlaka yake katika Rumi ya kidini mwaka wa 538. Naomba tuwe makini, tunoti. Nataka nipige mahesabu tuthibitishe, je, huyu mnyama anayezungumziwa hapa ni utawala wa Kirumi? Mwaka 538 ndipo Rumi ya kipagani ilikabidhi mamlaka yake katika Rumi ya kidini. Anasema nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabu mnyama huyo. Sasa huyu mnyama ambaye amepewa mamlaka na joka, yani Rumi ya kipagani ilitoa mamlaka yake katika Rumi ya kidini mwaka 538. Lakini kwamba maandiko ya Yohana anaonyesha kwamba huyu mnyama alipata jeraha la mauti. Sasa kupata jeraha la mauti kuanzia mwaka 538, utawala wa Kirumi, Rumi ya kidini ilikuwa ina nguvu. Rumi ya kidini ilikuwa inatawala serikali pamoja na dini. Hali hiyo iliendelea na watu walipitia katika mateso makali. Sasa ilipofika kwa mliosoma level ya form 6 na kuendelea, kuna kitu tunakiita French Revolution, kwamba mapinduzi ya Ufaransa ambayo yalitokea mwaka 1798. Sasa mwaka 1798 kuna jemedari mmoja Berthier, ambapo alitoa tamko kwamba papa awe na kofia moja tu, nikimaanisha mamlaka, yaani papa asitawale dini na serikali. Kipindi hicho kwani utawala wa Papa Pius wa sita. Papa Pius wa sita akaendelea kusimamia dini na serikali. Ndipo ile jemedari na kikosi chake wakaenda wakamkamata Papa Pius wa sita wakampeleka utumwani mateka. Mwisho wa siku Papa Pius wa sita akafia huko. Kitendo hicho upapa ulipoteza nguvu. Kwa hiyo hilo ndilo jeraha la mauti alilopata huyo mnyama, lakini maandiko yanasema jeraha hilo la upanga likapona na dunia yote ikamstaajabia mnyama huyo. Jeraha la mauti limekuja kupona mwaka 1903 ambapo upapa unainuka. Sasa nimesema wapenzi watazamaji, nitakwenda tunapiga mahesabu hapa kuthibitishe, je, huu ni utawala wa Kirumi? Maana wengine wanasema hapana, mnyama huyu ni Nero, na wanachukua lile jina la Nero Kaisari wanalipigia mahesabu wanapata 666. Wengine wanasema hapana, mnyama huyu ni Ellen White. Wanachukua jina la Ellen White, kwa namna wanapiga mahesabu wanapata 666. Wengine wanasema hapana, hii ni kompyuta, na kweli kompyuta kupiga mahesabu unapata 666. Wengine wanasema ni digital ID, ni microchip. Wengine wanasema si ni Adolf Hitler. Sasa lazima tupige mahesabu. Je, kama ni Nero alitawala kwa hii miezi 42, lazima tuangalie katika miezi 42 siku moja ni sawa sawa na miaka mingapi? Maana wengine walikuwa wamekuwa wakisema miezi 42 wanaigawa, wanasema si ni miaka mitatu na nusu. Lazima tuangalie, je, ndivyo maandiko yanavyosema? Anasema Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, na wakamsujudu yule mnyama akisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya naye vita? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Sasa tuwe makini hapa. Huyu mnyama, huu utawala wa Kiroma ulipewa kazi, ulipewa muda wa kufanya kazi miezi 42. Sasa twende, nataka tupige mahesabu hapa. Mwezi mmoja kiunabii, mwezi mmoja kiunabii una siku 30. Tofauti na hii miezi ya sasa, mara siku 31, mara siku 28, mara 29. Mwezi una siku 30. Kwa huyu mnyama alipewa kazi, alipewa kufanya kazi kwa muda wa miezi 42. Kwa hiyo napiga 30 mara 42. Naomba twende pamoja hapo. 30 mara 42 tunapata 1260. Tunapata 30 mara 42 tunapata 1260. Sasa naomba tutambue kwamba kwa mujibu wa Biblia siku moja inawakilisha mwaka mmoja. Siku moja ni mwaka mmoja. Tusome Hesabu 14 mstari ule wa 34. Hesabu 14 mstari wa 34, Biblia inasema kwa hesabu ya hizo siku